Jeshi la polisi mkoani Tanga limefanya uchunguzi wa kuwasaka watu waliohusika katika tukio la kufukua kaburi na kuondoka na kichwa cha marehemu aliyezikwa na kuondoka nacho. Kamanda wa polisi mkoani Tanga, Almachius Mchunguzi, akiwa ofisini kwake amesema jeshi hilo linafanyia uchunguzi kuhusu taarifa za watu kufukua kaburi na kuondoka na kichwa na kubakiza mwili kwenye kaburi. Ameeleza kuwa tukio hilo lilitokea Julai 18 mwaka huu majira ya saa 4 asubuhi baada ya wananchi kutoa taarifa za kufukuliwa kaburi la mtu mmoja aliyezikwa katika makaburi ya familia Julai 12 mwaka huu katika kijiji cha Mgela kilichopo wilayani Kilindi. Kamanda Mchunguzi amemtaja marehemu huyo kwa jina la Mohamed Athumani Mjaila mwenye umri wa miaka 85 ambaye alifariki dunia Julai 11 na kuzikwa siku iliyofuata katika makaburi yao ya ukoo katika kijiji hicho. Aidha, amesema awali wananchi waliona kaburi limefukuliwa wakisii kwamba huenda watu hao wameondoka na mwili wote, lakini walipofukua kujiridhisha walikuta wamekata kichwa ambacho waliondoka nacho na kubakiza mwili kwenye kaburi hilo. Hata hivyo, familia na jeshi hilo wanahisi ni imani za kishirikina, lakini polisi wameanzisha uchunguzi wa kuwasaka wahusika ili kuwafikisha katika vyombo vya sheria. Hii ni ABT Media na mimi ni Irene Nziku.